Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kwa namna ya pekee kuwakaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Na leo ni siku ya Jumatano, juma la 4 la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 aya 8 mpaka 15. Na Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 5 aya 17 mpaka 30. Tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwajibu Wayahudi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa ameivunja Sabato, bali pamoja na hayo amemwita Mungu baba yake, akajifanya sawa na Mungu. Basi Yesu akajibu akawaambia, Amini, amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile amuonalo Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamwonyesha, ili nanyi mpate kustaajabu. Kwa maana Baba awafufuavyo wafu na kuwauisha, vivyo hivyo na mwana huwauisha wale awatakao. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana amheshimu Baba aliyempeleka. Amini, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuchukua fursa hii kutafakari pamoja nanyi neno la Mungu ambalo tumelisikia hivi punde. Na ujumbe mkubwa tunaochota katika somo hili ni kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mwana wa Mungu kweli. Tumesikia katika somo la Injili la siku hii ya leo, Yesu anawaeleza Wayahudi kwamba Mungu anatenda kazi, naye pia anatenda kazi hizo hizo. Basi Wayahudi wanakerwa kwa maneno hayo, Na hivyo wanadiriki kutaka kumuua Yesu. Wayahudi wanataka kumwangamiza Yesu kwa sababu anaivunja sheria ya Sabato na anamwita Mungu ni baba yake. Hata hivyo, Yesu anazidi kuhakikishia kuwa kazi anazozitenda zina kibali machoni pa Baba yake. Yesu anasema, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Rejea Injili ya Yohana sura ya 5 aya 19. Yesu anaendelea kukazia kusema, Baba kwa kuwa anampenda Mwana umwonyeshe yote ayatendayo, hata kazi zile kubwa umwonyesha. Injili ya Yohane sura ya 5 aya 20. Yesu anaonesha ni kwa namna gani uhusiano wake na Baba ulivyo na umoja wa pekee, hivi kwamba ni vigumu kuwatenganisha. Hatimaye Baba amempa Yesu mamlaka ya kutoa hukumu juu ya vitu vyote. Kwa hiyo mtu yeyote atakayeliamini neno lake na atakayemwamini Baba yake aliyomtuma atapata uzima wa milele siku ile ya Kiyama. Wapendwa taifa la Mungu, tunakumbushwa leo kwa namna ya pekee kuamini pasipo mashaka kuwa Yesu Kristo ni Mungu na ni mwana wa Mungu kweli. Wakati mwingine labda kwa kutokujua kwetu au kwa kukosa imani ya kina au kwa kuelemewa na mafundisho ya watu wasio wa imani yetu, tunajikuta tunashindwa kumpa Yesu heshima anayostahili kama Bwana na Mungu wetu. Hivyo somo la leo lituguse ili tuweze kuwa na imani ya kweli kwa Bwana wetu Yesu Kristo na tumkabidhi maisha yetu mikononi mwake ili atuongoze mbele katika safari yetu ya maisha ya kiroho na hatimaye atufikishe mbinguni kwa Mungu Baba yake. Mwisho, tumuombe mama yetu Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu na watakatifu mitume wa Yesu ambao walikuwa wa kwanza kuamini fumbo hilo la nafsi ya pili ya Mungu, watuombee kwake ili nasi tuweze kudumu katika imani kama yao. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frate Joseph Mkusi wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa pili, Seminari Kuu ya Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.